Package.
Kuna maswali fulani ninayo nataka niwaulize washikaji zangu kitaa. Tuone knowledge yao ikoje na vitu kama hivyo, au sio? Twenzetu. Umeingia kwenye chumba chenye giza sana. Sawa? Una njiti moja tu kwenye kiberiti ambacho uko nacho, sawa? Alafu kwenye kile chumba kuna vitu vitatu: kuni, kuna gazeti na kuna majani.
Ndio.
Alafu wewe una njiti moja. Kipi utaanza kuwasha?
Gazeti.
Gazeti.
Unaweka kwenye majani. Majani unatenga vizuri. Unaweka kwenye majani yale. Majani si ya moto, yamekauka. Unaweka kwenye majani yale.
Nitawasha njiti.
Sasa njiti.
Basi.
Skills Venti.
Kama shwari shwari, niaje?
Baba vipi? Good.
Fresh.
Sasa unamwona dereva, sawa?
Eh,
Anatembea, wewe unajua kuendesha gari.
eh.
Sasa anaenda, taa nyekundu zikawaka kwenye stop sign, sawa?
Mm. Eh, eh, eh.
Yeye akapita. Sawa? Kapita, amekata kona.
Mm.
Kakuta watu wanavuka kwenye zebra, akapita.
Eh. Mm.
Au sio?
Eh.
Lakini baadaye kuja kuangalia jamaa, ikaonekana kwamba jamaa hana makosa.
Mm.
Kwa nini hana makosa?
Jamaa ana makosa hapo kwa sababu sehemu anapoambiwa usimame unatakiwa usimame, na sehemu ya zebra inabidi usubiri watu wapite, kwa hiyo inabidi pia ufuate sheria.
Watu wa usalama wamesema hana makosa mshikaji.
Ana makosa, hawezi kukosa makosa kwa sababu sheria inakwambia usimame ukiwa dereva.
Au sio?
Eh.
Taka tumuulize mshikaji wa ambaye yeye pia ni dereva, au sio? Tupige naye mastori nini, tujue jinsi gani ambavyo ana knowledge na vitu kama hizo. Blaza, blaza.
Yeah.
Niambie mwanangu. Kama kaa good, naona fresh.
Shwari. Good sana.
Sasa wewe dereva, kwa dereva mwenzako bwana anaenda barabarani, sawa?
Ndio. Mhm. Mhm.
Kakuta zile taa nyekundu zile, nyekundu, kijani na njano.
Mhm.
Taa nyekundu ikawaka, jamaa kusimama akapita.
Mhm. Mhm.
Sawa? Kaenda amekata kona, akutana na zebra ile watu kuvuka ile, unajua ile.
Ya kuvuka kwa miguu.
Jamaa akapita naye. Lakini baada ya polisi kufanya utafiti wao, wakagundua kwamba huyu jamaa hana makosa. Kwa nini alikuwa hana makosa?
Labda alipita kabla watu ambao hawajaruhusiwa, walikuwa watu hawajapita, kawahi kupita. Kuna taa ya njano ambayo inakuonyesha, kinaashiria kitu fulani kwamba umewahi kufika, lakini kabla taa haijaruhusu kupita. Ile ni kama tahadhari.
Ilikuwa imewaka nyekundu sasa ile ya stop.
Ni kama nyekundu basi kakosea. Sina kujua, lakini kwa sisi tunaona kama kakosea. Kwamba sio taa ya kumruhusu yeye kupita, ingetakiwa acha watu wa miguu wapite.
Okay.
Ndio.
Haina noma. Yaani jamaa alikuwa hana makosa.
Sijajua sasa alikuwa sababu gani ya kufanya kupita hivi.
Yaani kapita, yani imewaka nyekundu afu ikapita.
Takuwa taa labda ilimruhusu maana hairuhusu.
Ah, nyekundu inaruhusu. Sasa kwa nini akapita? Na akapita hajakamatwa, yani hana makosa.
Mimi hata sijui.
Sasa bwana, wewe una njiti moja tu ya kiberiti kwenye kiberiti. Alafu umeingia kwenye chumba chenye giza sana. Sawa? Iko chumba ndani yake kuna kuni, kuna gazeti na majani. Kipi utaanza kukiwasha wewe?
Naweza nikaanza majani au gazeti.
Chagua kimoja.
Majani.
Majani. Kwa nini utawasha majani?
Maana ndo rahisi kushika moto.
Au sio? Pamoja sana. Dada, mambo?
Poa.
Naona unakaza. Hivi wewe una pande ngapi?
Halina pande.
Eh?
Ni mzunguko tu.
Una pande wewe?
Hamna.
Kweli?
Eh.
Duara lile. Lile likumbuke duara, yaani likumbuke vizuri duara. Halina pande lile duara.
Halina pande.
Kweli?
Mm.
Umeioma?
Duara halina pande bwana.
Ah, duara lina pande, duara.
Duara.
Hebu likumbuke vizuri, hebu lifikirie duara.
Rangi?
Lifikirie duara lile.
Duara halina pande mzee.
Duara lile.
Eh, halina pande.
Halina pande, una uhakika?
Eh, kuna uhakika kabisa.
Kweli?
Eh.
Sasa wewe nani?
Jackson.
Jackson. Babako ana watoto watatu.
Yes.
Sawa?
Babangu?
Eh. Ah, yani nakutengenezea mfano.
Ni mfano. Sawa.
Sawa? Babako ana watoto ngapi?
Watatu.
Mmoja anaitwa moja.
Mhm.
Wa pili anaitwa mbili.
Sawa.
Wa tatu anaitwa
Tatu.
Hiyo nitawasha njiti ya kibiriti ya kwa kupitia gazeti.
Okay. Yaani utawasha njiti ya kiberiti?
Nawasha njiti ya kibiriti na naelekea karibu na gazeti ili moto ushike kwa haraka.
Kwa hiyo katika vile vitatu wewe utaanza kuwasha
Ndio. Kibiriti, njiti.
Sasa mimi nisema kuna kuni.
Kwamba naanza kuwasha njiti ni karibu na gazeti.